Ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya
Ni wakati mwingine mtazamaji, tunakutana katika kipindi hiki cha usafiri na maendeleo. Hiki kipindi kinaandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Mtazamaji, bado tupo hapa Sabasaba jijini Dar es Salaam. Tunafanya nini hapa? Bado Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ipo hapa katika maonesho haya 48 ya kimataifa biashara maarufu kama Sabasaba, ambapo wadau mbalimbali wa sekta hii ya usafiri ardhini nchini wamekuwa wakimiminika katika jengo letu ili kupata kufahamu kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu masuala haya ya sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Mimi ni Malkia wa Nguvu kutoka LATRA, Bima Mbwana Jumbe, na kukaribisha uwe nami sako kwa bako mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia ushiriki wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA katika maonesho haya ya 48 ya kimataifa biashara maarufu kama Sabasaba. Na kauli mbiu ya maonesho haya mtazamaji inasema Tanzania mahali salama pa biashara na uwekezaji. Na kama ilivyo ada mtazamaji, sekta yako ya usafiri ardhini bado inawakaribisha wadau mbalimbali kuja kuwekeza katika maeneo matatu inayodhibiti LATRA, ikiwemo eneo hili la usafiri wa barabara, usafiri wa reli pamoja na usafiri wa waya. Mtazamaji, katika maonesho haya 48 ya kimataifa biashara maarufu kama Sabasaba, jengo la Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA limebahatika kutembelewa na viongozi mbalimbali pamoja na wadau wake. Hapa ni kuunganishe moja kwa moja na DCP Johansen Katano, yeye ni mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara kutoka LATRA, ambaye hapa anawashukuru waheshimiwa viongozi waliotembelea pamoja na wadau wote waliotembelea jengo letu.
Mwaka huu 2024 tumeshiriki kwenye maonyesho ya Sabasaba na tuna banda letu zuri kama unavyoliona hapa. Kikubwa tumepokea wageni wengi ambao walifika hapa kwa ajili ya kutaka kufahamu huduma ambazo tunazitoa kama mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. Tumepokea wageni walikuwa na maswali mengi, lakini wengi wamepongeza kwa kazi ambayo tunaifanya kuwahudumia Watanzania. Kwa wageni pia tumepata wageni ambao ni mashuhuri kabisa. Tumempokea Mheshimiwa David Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi, tumekuwa naye hapa na yeye amepongeza jitihada ambazo zinafanyika mamlaka. Pia tumempokea Mheshimiwa mbunge Sophia Mwakagenda, naye amekuwa nasi hapa, tumeshirikiana naye kwenye kutoa elimu, lakini pia na kutaka kujua kwa undani kazi ambazo tunazitoa. Pia watu wengine mashuhuri tumempokea hapa Kamishna wa Operation za Police, Kamishna Awadhi Haji, naye tumekuwa naye kwenye banda letu hili, naye ameona tunachokifanya kama mamlaka, lakini pia na kushauri mambo mengine ambayo tunaweza kuyaboresha ili kuongeza wigo wa huduma zetu na huduma kwa Tanzania. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba tulichokifanya kina manufaa kwa Watanzania na ni mrejesho mzuri kutoka kwa wananchi mbalimbali, lakini pia na viongozi ambao wametembea banda letu hapa Sabasaba.
Mtazamaji, bado tupo na DCP Katano, na hapa DCP Katano anaelezea mpango mzima ama mikakati ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA katika kuboresha sekta yako ya usafiri ardhini hapa nchini.
Si kama mamlaka tunayo mipango yetu ambayo tunayo sasa hivi ya kupanua wigo wa huduma zetu, kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana kwa Watanzania wa aina zote au kwa wananchi wa aina zote, kwa maana ya kiuchumi na jinsi na kadhalika. Na katika mipango yetu hii tumekuwa na kazi kubwa ya kuanzisha njia mpya za usafiri hasa usafiri wa umma mijini pamoja na njia za masafa marefu. Kwa Dar es Salaam nafikiri hatuhitaji kusema kuzungumza kwa sababu inaonekana magari mengi sana yanasafiri mpaka kilomita 40 sasa hivi ndani ya Dar es Salaam, na njia ni nyingi sasa hivi, na tunashukuru wananchi kwamba wamekuwa mwitikio mkubwa sana wananchi kwa kuomba hizo njia ndefu, na wengine kuna magari makubwa ambayo yanatumia njia hizo. Lakini kwa upande wa masafa marefu pia nako kuna huduma ambazo zimeanzishwa, kwa mfano kutoka Songea kwenda mpaka Moshi. Sasa kuna huduma kutokea Moshi kwenda mpaka Katavi, tuna huduma ambazo zinatolewa sasa hivi. Kwa hiyo yote hiyo inaonyesha kwamba serikali nayo imewekeza sana kwenye eneo la miundombinu.
Watu wa Tanzania wamesambaa maeneo mengi ya nchi, ya miji, lakini pia serikali nayo imewekeza kwa maana ya kujenga barabara kwenye maeneo hayo ili kuwashawishi watoa huduma wapeleke huduma zao kwenye maeneo hayo. Na sisi kama mamlaka tunapongeza jinsi ambavyo inafanya serikali, kwa sababu inafanya kazi yetu inakuwa nyepesi ya kuwafikishia wananchi huduma. Lakini kwa upande mwingine tumepanua upatikanaji wa huduma kwa maana ya kuongeza masaa ya mabasi kufanya kazi. Na kumbuka kuanzia mwaka jana tarehe 1 mwezi Oktoba, serikali iliruhusu mabasi kufanya kazi saa 24. Na kwenye hili tumepata mwitikio mkubwa sana wa watu wa huduma na wananchi nao kutaka kusafiri kutumia huduma hizi za usiku. Kwa hiyo sasa hivi ishakuwa jambo la kawaida wananchi kusafiri usiku, na hii imesaidia kupunguza wananchi gharama za safari. Wananchi anasafiri usiku, anafanya kazi mchana, usiku unaofuata anasafiri kurudi alikotoka. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, wananchi wanapongeza, na sisi kama mamlaka sasa tumejipanga kuhakikisha kwamba huduma hizi zinakuwa ni salama muda wote, lakini pia na wananchi hasa watoa huduma hawa waanze kuwekeza kwenye ile eneo.
Mtazamaji, ni kwa namna gani mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imejipanga kuhakikisha kwamba swala la usalama katika sekta hii ya usafiri ardhini unakuwa ni wenye tija? Bado tupo na DCP Katano akifafanua.
Na sisi kama mamlaka sasa tumejipanga kuhakikisha kwamba huduma hizi zinakuwa ni salama muda wote, lakini pia na wananchi hasa watoa huduma hawa waanze kuwekeza kwenye ile eneo. Na katika hili tumekwenda sasa hatua nyingine kubwa zaidi, tumeboresha kanuni zetu na kutaka magari yawe salama zaidi, kwa maana kuwekea kamera ndani ya gari usiku. Lengo hapa ni kuongeza usalama kwenye haya magari. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu kabla hujaisha, kufikia Desemba, tunategemea kuwa mabasi yote yatakuwa yamefungwa kamera ndani yake, iwe rahisi kufahamu wanaingia kwenye mabasi ni kina nani, lakini pia hata kitokea watu wengine ambao sio abiria wakaingia kwa nia ovu, tuweze kuwabaini kwa haraka na kuchukua hatua. Kwa hiyo tunazidi kuongeza usalama kwenye eneo hili, lakini kufuatilia mabasi hayo, kutumia mfumo wetu wa kufuatilia mabasi VTS, na hii tumeboresha sasa hivi. Hata kama unamsubiri ndugu yako stand, unaweza kujua kwamba amefikia wapi, unaweza kaona. Kwa hiyo yote tunataka tutumie uwezo wa teknolojia hii kuwapa wananchi uhuru wa kusafiri wakiwa na amani, wakiwa na taarifa sahihi wanakokwenda, watafikaje, spidi ya magari yao wanaweza kaona wenyewe kwenye simu zao. Kwa hiyo yote hii ni mazingira yote tunayaweka wananchi waweze kusafiri kwa amani kwa saa 24.
Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Mtazamaji, moja ya wadau waliotembelea katika jengo letu lilopo hapa mtaa wa Mazao katika maonesho haya Sabasaba jijini Dar es Salaam ni CP Awadhi Haji ambaye ni mkuu wa operesheni na mafunzo kutoka Jeshi la Polisi Tanzania. Na hapa baada ya kupatiwa maelezo ama elimu kuhusiana na majukumu ambayo LATRA inayatekeleza, alikuwa na haya ya kusema.
Ya kwanza nianze kwa kuwashukuru kutupa nafasi ya kuja kutembelea kwenye banda hili la LATRA katika uwanja huu wa maonyesho hapa Sabasaba katika maonyesho hayo ya 48. Nitoe pia pongezi baada ya kuingia kwenye banda hili na kupata taarifa ya mambo ambayo mnayafanya. Nimeweza kuona ni namna gani ambavyo kumekuwa na mambo mengi mazuri na ya kisasa zaidi hasa kwenye eneo la mfumo. Na sasa hivi mmenielezea kuhusiana na mfumo wa Passenger Information System ambao ndio mfumo umeanza sasa kutumika ili kuweza kutoa taarifa za mabasi, ratiba na vitu kama hivyo kwa abiria. Kwa hiyo mimi nipongeze sana kwa mfumo huu mpya ambao ni wa kisasa zaidi na utasaidia sana kwa wananchi na abiria kuweza kujua ratiba za mabasi ambayo wanayatumia, na itarahisisha katika suala la muda na kuwa na uhakika na safari zao pindi wanapotaka kusafiri. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana sana na ni mafanikio makubwa hayo kwetu sisi wa Tanzania. Lakini pia nichukue nafasi hii kupongeza kwa mafanikio makubwa kwenye mfumo wa VTS, Vehicle Tracking System, ambao umekuwa ukitumiwa na LATRA katika kufuatilia mwenendo wa mabasi yanapokuwa barabarani na tabia za madereva.
Niseme tu kwamba mfumo huu kwa kweli umesaidia kwa kiwango kikubwa sana katika kudhibiti swala zima la mwendokasi la vyombo vya usafiri hasa kwa mabasi, na imepelekea ajali zilizokuwa zinatokana na mwendokasi kuweza kupungua kutokana na madereva sasa kuona kwamba wanadhibitiwa na mifumo, kwa hiyo na wao kuweza kubadilika kitabia. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi ambao ndio wasimamizi wa sheria za usalama barabarani na sheria nyinginezo, tumefarijika sana kwa kuwepo kwa mfumo huu ambao umetusaidia kwa kiwango kikubwa katika kukabili na kuchukua hatua madhubuti kwa madereva wale ambao wamekuwa wakienda kinyume na sheria za barabarani. Lakini pia hiyo imetuondolea malalamiko kwa sababu mfumo ule unapobaini kwamba dereva amekwenda mwendo zaidi ya ule ambao umeruhusiwa kisheria, unaonyesha kwa uwazi ya muda, mahali na mwenendo mzima. Kwa hiyo inakuja kutusaidia katika uchukuaji wa hatua, kwa maana ya kwamba dereva hata kama atafanya makosa hayo ya kuongeza mwendo, atakamatwa wakati wote au na kwa siku yoyote, na ushahidi ule unakuwa upo. Kwa hiyo hiyo imetusaidia kubadilisha tabia na mienendo ya madereva baada ya kuona kwamba mifumo hiyo inatumika katika kuwafuatilia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi mkuu wa LATRA pamoja na timu yake kwa mafanikio haya makubwa sana. Lakini pia niseme sisi kama jeshi la polisi tukiwa ni sehemu ya wadau wa LATRA, nishukuru kwa ushirikiano mkubwa sana ambao jeshi la polisi tunapata kutoka kwenu LATRA, ambao unaturahisishia katika jukumu letu la usimamizi wa sheria za barabarani. Na niahidi kwamba jeshi la polisi hususan kikosi cha usalama barabarani tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa wakati wote ili kuhakikisha kwamba vyombo vya usafiri vinavyotembea huko barabarani hususa haya magari ya abiria, basi tunajitahidi kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba sheria zile zinasimamiwa kwa kutumia mifumo ambayo ameiweka, ili mwisho wa siku maisha ya Watanzania na wananchi kwa ujumla yaweze kuwa salama pamoja na mali zao wanapokuwa barabarani kwa kutumia mabasi haya ya usafiri pamoja na vyombo vingine. Nashukuru sana.
Mtazamaji, vile vile jengo letu la LATRA hapa Sabasaba jijini Dar es Salaam lilibahatika kutembelewa na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ambaye ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mbeya, na hapa alikuwa na haya ya kusema.
Nimebahatika mwaka huu 2024 niko katika banda la LATRA. Nimejifunza vitu vingi sana na ninatambua kwamba Mama Samia Suluhu Hassan kafanya kazi kubwa sana kubadilisha maendeleo, na leo hii tunazungumzia maendeleo ya kidijitali. Leo nimeweza kuona namna gani ukitaka kujua mgeni wako kutoka kwetu kule Rungwe anakuja Ubungo Terminal ya Dar es Salaam, ninaweza nikatambua muda huu yuko wapi, Morogoro au yuko Chalinze, yuko Bena za Mozi, kwa kutumia mfumo. Tulikuwa tunaenda kupokea wageni, unasubiri kituoni masaa matatu, huna haja ya kukaa masaa yote, unaangalia kwenye mtandao, unamuulizia mgeni wako aliondoka na basi gani, namba ya basi, basi unapata maelekezo. Kwa kweli hili swala ni swala la msingi na la muhimu, lakini pamoja na hayo inasaidia kupunguza mabasi kukimbia sana, kwa sababu itakavyoonyesha alivyokuwa Ubungo za Mozi na sasa namsubiri Ubungo ya Dar es Salaam inakuwaje, ni rahisi wao LATRA kuwa control na kujua kwa nini unakimbiza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana, banda hili limekuwa banda zuri sana na pia wana banda jipya sasa. Ninawapongeza DG wa LATRA nakupongeza kwa kuwa mmekuja, umetoka kwenye vibanda sasa umekuja sehemu ambayo iko very executive, na mimi nimefika, nimepokelewa, nimepata zawadi. Ninawaalika wabunge wote msiache kufika Sabasaba.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi. LATRA inadhibiti sekta ya usafiri wa barabara, usafiri wa reli, usafiri wa waya. LATRA.
Katika maonesho haya 48 ya kimataifa yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam, mamlaka yako ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imekuja na mfumo mahususi wa taarifa kwa abiria maarufu kama PIS ama Passenger Information System, ambapo hapa na kupeleka moja kwa moja kwa mhandisi Eliud Kataraia ambaye ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA kutoka LATRA akielezea kwa kina kuhusiana na mfumo huu wa PIS.
Kwamba ni Passenger Information System, lakini kimsingi ni kwamba tunakuletea abiria taarifa zaidi karibu na wewe. Basi ni taarifa gani hizi ambazo tunakuletea? Taarifa ambazo tunakuletea leo ni taarifa za mwenendo wa vyombo mbalimbali, hasa mabasi.
Tunakujulisha kwamba mabasi yanafika kwenye kituo gani, wakati gani na yanafika kwa mtiririko gani. Mfano unaweza ukatazama screen inayoonekana hapa ambayo tumekuonyesha hapa na tumekuletea hapa Sabasaba. Basi utaona haya ni mabasi ambayo yanawasili kwenye kituo cha Magufuli hapa Dar es Salaam. Inakuonyesha basi linatoka wapi, basi linaenda wapi na linatarajiwa kuingia kituoni muda gani, na kwa mara ya mwisho limetuma taarifa likiwa eneo gani na muda gani. Hii inakusaidia kabisa kujua basi ninalolisubiri kituoni litafika baada ya muda fulani. Na hapa kidogo tumetumia kitu ambacho sasa hivi kinavuma sana duniani, akili mnemba. Tumeisomesha mfumo kuweza kujua basi likiwa sehemu fulani, basi litafika katika kituo fulani kwa makadirio ya muda fulani, kutokana na mabasi mengi yaliyokuwa katika kituo nafasi hiyo yamefika kwenye hicho kituo baada ya muda gani. Na zaidi ya hapo basi tumekuletea kitu kingine zaidi ambacho kitu hiki unaweza kujua kabisa hili basi nililopanda sasa hivi liko wapi, na taarifa 10 za mwisho lililotuma limetuma likiwa likienenda kwa mwendo gani, limekuwa likienda kwa spidi gani, likiwa mahali gani. Na hii zote taarifa zote hizi unazipata kwa kufungua, unaweza ukaingia tu kwenye Google ukaandika pale pis.latra.go.tz, au unaweza ukaandika PIS tu, alafu utachagua ile ambayo inakuonyesha kwamba ni pis.latra.go.tz. Na kama uko ndani ya basi, basi ukienda kuangalia pale kwenye mwenendo wa basi utapata kujua hilo basi ulilopanda linaenda kwa spidi gani, spidi zake 10 za mwisho utaweza kuziona na mko mahali gani. Kwa hiyo wakati wowote utaweza kujua uko mahali gani. Lakini inawezekana wewe unaenda kumpokea mtu kwenye kituo cha basi, hauna haja ya kwenda kusimama pale kwa saa zima ukimsubiri huyo mtu aje pale. Unaweza ukaangalia ukajua basi sasa hivi liko wapi, na likisha karibia kituoni ukasogea kituoni ukaenda kumchukua abiria. Lakini vile vile unaenda kupanda basi ambalo alianzie pale kwenye kituo kile, unataka kujua litafika kwenye kituo muda gani, basi hii PIS itakusaidia kujua basi lako litafika kituoni baada ya muda gani. Na hizi taarifa zote unaweza ukazichunguza wakati wowote, na iwapo utaona taarifa ambazo za mwendo hatarishi, namba zetu za simu ziko hapo hapo kwenye PIS, utapiga kwenye kituo chetu cha masaa 24 na wewe utaweza kusikilizwa na mamlaka kwa kushirikiana na vikosi mbalimbali vya polisi. Tutahakikisha kwamba hilo basi linadhibitiwa na unakwenda kusafiri salama, usafiri wa uhakika.
Mtazamaji, Bi Mwadawa Sultani ni kaimu mkuu wa kitengo cha huduma za sheria kutoka LATRA, na hapa anaelezea ni kwa namna gani LATRA imeboresha huduma zake za kisheria hapa nchini.
Katika msimu huu wa Sabasaba, LATRA imeandaa elimu kwa ajili ya wadau. Tukisema wadau tunamaanisha watumiaji wa huduma pamoja na watoa huduma, na kwa namna nyingine ambapo unaweza ukaguswa na huduma ambazo zinadhibitiwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na kwa upande wa kitengo cha huduma za sheria, kwa sasa tuna mapendekezo ya marekebisho ya sheria mbili za LATRA. Tuna sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini sura namba 413 ambayo hii tunarekebisha maeneo machache, na tuna sheria nyingine ya leseni za usafirishaji ya mwaka 1973. Sheria hii ipo na sura namba 317. Katika sheria hizi tunasema kimsingi ndio sheria kubwa za mamlaka, yani principal legislation, lakini katika principal legislation tunakuwa na kitu kinaitwa subsidiary legislation. Na hapa kwa sheria hizi zote mbili chini yake kuna kanuni ambazo nazo tunaenda kuzifanyia marekebisho. Na kwa upande wa sheria ya leseni za usafirishaji tunatarajia kufanya marekebisho katika kanuni zote mbili, yani kanuni ya usafirishaji wa abiria ya mwaka 2020, na katika kanuni hizi kimsingi tumegusa maeneo mengi, hususan katika sehemu ile ya mabasi ya kusafirisha watoto shule, yani maarufu kama school bus. Na school bus, katika matarajio haya ya marekebisho, tunategemea school bus na masuala yote yanayohusiana na school bus yatahamishwa kwenda katika kanuni nyingine. Na vile kuna marekebisho mengine, mfano wa namna ya kuweza kutoa Adhabu zitatolewa kulingana na ukubwa wa chombo na kulingana na aina ya huduma ambayo mtu anafanya. Katika kanuni zetu sasa jinsi zilivyo, adhabu ziko za aina moja, yani tunasema blanket, kuna blanket statement ambayo wakati mwingine kwa vyombo ambavyo viko vidogo vinaleta malalamiko kwamba inakuwaje kwamba aina ya biashara hii au aina ya ukubwa huu ada yake au adhabu yake iwe sawa na nyingine. Na kiukweli wakati wa kuchakata tumeona changamoto hiyo ipo, na kwa kuwa sisi lengo letu ni kuboresha huduma ambazo zinadhibitiwa, basi tumeona haja ya kufanyia marekebisho na hivyo tumeandaa mapendekezo hayo.
Wadau wengine, mtazamaji, waliotembelea hapa katika maonyesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam wana yapi ya kusema?
Kikubwa ambacho nimeweza kushuhudia hapa katika banda hili la LATRA katika maonyesho haya ya 48 ya kibiashara kimataifa Sabasaba ni vitu vizuri sana, kwa sababu kipindi ambacho LATRA wameweza kuwekeza kupitia mifumo ya TEHAMA na kurahisisha hii katika shughuli za ufuatiliaji na udhibiti. Lakini kikubwa kwa wale ambao walikuwa hawajui, Tanzania tumeendelea sana kupitia LATRA. Hizi ajali ambazo tumezoea kwa wale madereva ambao wanatumia vyombo vya moto bila kufuata sheria na taratibu, sasa ukomo wao umefika, kwa sababu LATRA tayari hawa wanawafuatilia kupitia mfumo wa VTS. Kwa wale wote ambao wanaendesha magari ya kimabasi haya na upanda abiria na vitu vingine, yanafuatiliwa hapo kupitia mfumo wa VTS.
Nimekuja kwenye banda lenu la LATRA kwa siku ya leo ya maonyesho ya Sabasaba, na niwe mkweli na muwazi, kitu kilichonileta kwenye banda lenu la LATRA leo ni ishu ya nauli, kwa sababu hapa katikati kulikuwa na mvurugano sana wa nauli, na nyie ndio wadhibiti wa nauli. Nikasema nije niulizie swala la nauli vipi, upandishaji wake, utaratibu wake ukoje. Nimemuuliza akaniambia kwamba utaratibu wa nauli umepanda, na kweli umepanda, na chati ziko ambazo zimewekwa, hata madereva daladala wale wamepewa kila kitu. Kwa hata ukiangalia pale wana nauli zile zinaonekana pamoja na namba zimeandikwa kwenye daladala. Kwa hiyo ameelimisha vizuri na namshukuru sana, amenielekeza kila kitu nimekijua na nawashukuru.
Nimetembelea banda la LATRA leo hii. Kikubwa kilichonileta katika banda la LATRA ilikuwa ni kuulizia habari ya kuhusu vyombo vya moto. Mimi ni mmiliki wa chombo cha moto aina ya pikipiki. Kwa hiyo nilifika kwenye banda la LATRA hapa kuulizia kuhusiana na gharama za umilikaji wa au gharama za malipo yanayotumika kulipia chombo cha moto aina usafiri wa pikipiki na bajaji. Nimefahamishwa vizuri na maafisa wamenipokea vizuri sana. Nimepata majibu yangu yote kwa usahihi. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru LATRA na watu wote. Tunaomba mtembelee banda la LATRA ili muweze kupata majibu ya maswali yenu. Karibuni sana.
Mtazamaji, DCP Katano hapa anawakaribisha wadau mbalimbali wa sekta hii ya usafiri ardhini kuweza kuhudhuria na kupata elimu lukuki kuhusiana na sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini.
Leo ni Sabasaba na ambao tuko hapa tutaendelea kuwapokea wananchi na tutaendelea kuwepo mpaka tarehe 13 mwezi wa 7 huu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi ambao wanatembea viwanja hivi vya Sabasaba na ambao bado hawajatembea viwanja vya Sabasaba, naomba sana wafike Sabasaba na zaidi watembee banda letu ila LATRA ambalo liko kwenye mtaa wa Mazao au inaitwa Mazao Avenue. Karibuni sana.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka mazingira wezeshi na rafiki kabisa katika kuhakikisha kwamba hawa wawekezaji wanakuja kuwekeza hapa nchini bila kuwa na bughudha ya aina yoyote. Vivyo hivyo katika usafiri wa ardhini pia tumeona na kushuhudia mabadiliko mbalimbali yakifanyika kwa lengo likiwa zuri tu la kuweka mazingira rafiki kabisa, ambapo hawa wawekezaji wakija basi wakutane na mazingira ambayo yako bora kabisa. Mtazamaji, LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma ambayo iko chini ya Wizara ya Uchukuzi, inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Mtazamaji, kipekee kabisa ni mshukuru CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA, ambaye amekuwa nasi tangu pale maonesho haya yalipoanza hadi wakati huu ambapo kipindi hiki kinatamatika. CPA Suluo tumeshuhudia kwa dhati kwamba amekuwa Akishiriki kikamilifu katika maonesho haya, lakini vile vile swala hili la utoaji wa elimu kwa umma kwake ni kipaumbele, ndio maana amekuwa nasi katika siku zote hizi za utoaji elimu kwa umma kuhusiana na majukumu na kazi zinazotolewa na LATRA kwa wadau wetu wa usafiri ardhini hapa nchini. Mtazamaji, ningependa kabisa kuwa nawe katika kipindi hiki ili kukuelezea masuala mengine lukuki yanayohusiana na sekta hii adhimu kabisa usafiri hapa nchini, lakini wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia. Na kwa nukta hii, kipindi hiki cha usafiri na maendeleo kutoka LATRA hakina la ziada. Nikusihi mtazamaji uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti yetu inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Vile vile kama una pongezi, maulizo, malalamiko na vitu vingine kadha wa kadha, usisite kuwasiliana nasi kwa namba zetu za bure kabisa. Zinapatikana kwa namba zifuatazo: 0800 110019 ama 0800 110020, ama unaweza ukatumia mfumo wa imrejesho ili kuweza kuwasilisha lalamiko ama pongezi zako kwa mamlaka hii ya udhibiti usafiri ardhini hapa nchini. Mtazamaji, vile vile nimshukuru Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano, kwa kuongoza vyema kipindi hiki. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nikutakie wakati mwema.
Pamoja kwa usafiri bora. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.